Kwenda Old Shinyanga. Uongo kweli? Nikawaambia mkinichagua mimi kama nyau mbaya, lakini na uwezo wa kukamata huyo panya. Panya yetu alikuwa daraja la Ngongo, limeshindikana miaka yote toka uhuru, tumelijenga kwa milioni 300. Piga makofi kwa chama cha paka huyu huyu mbaya waliowaambieni waacheni hawa, mwacheni Furushi, mwacheni Katambi, tuchagueni sisi. Mapaka yenye vitambi yanajitambulisha. Tukamwambia haya, nyinyi mkatuchagua sisi paka wenye manyoya mabaya. Leo tumejenga madaraja, sasa hivi hauna haja ya kupita Old Shinyanga, unaweza kwa kung'uta Mseseko ukatokea pale Ndembezi kwenye machinjio ya kisasa na ukapita bila shida. Daraja zimewekwa pale la milioni 400. Hapo vipi? Paka anakamata akamati. Unaangalia uzuri wa paka, unaangalia kazi ya paka. Kazi ya paka wewe. Hapo vipi? Mkasema jambo jingine, kuna vijito viwili hapa vina shida shida na nini, tukaweka pale milioni 80 na nyingine milioni 100, si ndio? Huyu akakaba kwenye halmashauri osanga jitemo, kwa sababu kwenye halmashauri sisi tunaingia pale, mheshimiwa mwenyekiti, kwenye halmashauri makusanyo yalikuwa milioni 800 mpaka bilioni 1 kwa kubahatisha. Mimi nikasema huyu paka mbaya, tunaanza kwanza kukaba. Tunakabia wapi? Tunakaba kwenye kwanza kwenye makusanyo ya pesa. Tunakusanyia wapi? Na tunapokusanya hivi wanaoenda kukusanya tunawaamini? Lakini ya pili, pesa zikikusanywa zinapelekwa wapi? Tatu, zikishakusanywa hizo fedha hakuna vyanzo vingine vilivyoachwa vinavyopelekea rushwa? Ya nne, zikishakusanywa hizo pesa matumizi yake ni yapi kwenye halmashauri yetu hii ya manispaa? Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kulikuwa kuna pesa moja kwenye sehemu za kukusanya zilikuwa labda ziko 10, wanakusanya saba, alafu zile tatu zinakuwa za wewe, utaniletea nyumbani. Angu chene CCM oye! Nikazikaba nazo hizo zote ili hela ziingie wapi? Halmashauri. Bakasaya sana hena ubange bakasama, huyu jamaa mbunge gani huyu na nini na nini. Nikasema si ndo kapaka haka kabaya kanakamata nini panya, si ndio? Haya, tukapandisha mapato tukaongeza. Kuna maeneo mengine yalikuwa ni mabango sio na nini, tunaambiwa mabango hapa huwa yako tu kama mabango 800 sio na ngapi, kuhesabu hivi yako zaidi ya 3,000 na kitu, na yote hayo yanapaswa kuchajiwa kodi ili ingie kwenye halmashauri. Ile levi, gharama za hoteli na nini na nini, makusanyo kwa ujumla tukapandisha kutoka hiyo milioni 800 mpaka bilioni 1 na kitu, tukafika leo bilioni 5 mpaka bilioni 6.